Mheshimiwa Mwenyekiti, vingine nitaandika kwa maandishi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Olivia. Nilimtaja Mheshimiwa Isaac Francis Mtinga na Mheshimiwa Janet Mahawanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu inayogusa maisha ya Watanzania, Wizara ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niende moja kwa moja kwenye hoja kwa sababu muda wangu ni mfupi, na nataka nijikite sana kwenye swala la ugawaji wa maeneo ya kiutawala. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imesimamisha muda mrefu sana swala la ugawaji wa maeneo ya kiutawala. Zipo kata zetu ni kubwa mno kiasi kwamba wananchi wanapata tabu sana kufuata huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoa mfano kata yangu ya Mwangeza, kutoka mwanzo wa kata mpaka mwisho wa kata ni takriban kilomita 70. Na kata kama hii yenye wananchi takriban 30,000 ina vijiji 6 tu. Na kutoka kijiji mpaka kijiji hakuna barabara. Lazima mtu akitaka kwenda kijiji kingine aje makao makuu ya wilaya ndo aende kijiji kingine. Kwa hiyo wananchi wanapata tabu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sensa za mfano katika kitongoji kimoja tu, kwa mfano cha Gajaroda katika kata hii kulikuwa kuna vitongoji kuna kaya 280. Kitongoji kama cha Msanga kaya 265, kitongoji cha Midibwi kaya 315. Mheshimiwa, unaweza ukaona jinsi ambavyo hizi ni vitongoji, maeneo mengine kaya 300 unaongelea kata. Sasa tunapokuwa hatugawanyi maeneo tunawatesa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia maeneo ya utawala ndipo wananchi wanapopata huduma. Sasa wapo wananchi, kuna maeneo yao ni madogo tu, wana vijiji vya kutosha, wana mitaa ya kutosha, wana enjoy hii nchi nzuri inayoongozwa na Mama Samia anayemwaga mambo huko. Sasa inapokuja kwenye kata hizi kubwa ambazo hazigawanywi, wananchi wanapata tabu, hawafurahii maisha mazuri ya Watanzania. Kwa sababu mtu anasafiri umbali mrefu kupata shule, mtu anasafiri umbali mrefu kupata hospitali, mtu anasafiri umbali mrefu kupata mahakama, na hivi vitu viko kwenye maeneo ya kiutawala. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara sasa ifuatilie maombi ambayo tumeshayatuma mengi mengi, tumeleta mara nyingi yanawekwa kapuni. Mfano tumesema kata kama hii tunataka tupate kata ya Dominiki, tupate kata ya Ndasiku na tupate kata yenyewe ya Mwangeza kutoka kwenye kata moja. Kata kubwa kama ya Ibaga tunataka tupate kata ya Ibaga, kata ya Mkalama. Maeneo haya tunayoongea Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ni matawi ya chama tunaongelea matawi mpaka 15 20. Tunapata shida. Kwa hiyo niombe waziri, swala hili mlichukulie umuhimu mkubwa. Nimeamua nibaki kwenye eneo hili kwa muda mrefu kwa sababu tumekuwa tukilisema tunakulipapasa. Hebu tugawe maeneo ili wananchi wapate huduma nzuri ambayo rais wetu anaitoa. Kwa sababu bila kugawa maeneo huduma hizi haziwafikii wananchi. Wengine wanateseka maporini kwa sababu serikali iko mbali na maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo nyingine nilikuwa nataka niseme kuhusu uhaba wa watumishi. Mimi ningeomba wakati waziri ana wind up atueleze hivi ni kwa nini tunashindwa kujaza magap ya wafanyakazi ambao tayari walikuwa kwenye bajeti, wafanyakazi wanaostaafu na wafanyakazi wanaotangulia mbele ya haki. Kwa sababu mtu anapostaafu anastaafu katikati ya mwaka, au mtu anafariki, kifo ni ghafla. Tunaweza tukapitisha bajeti leo, mtumishi akafariki kesho, tayari yuko ndani ya bajeti. Kwa nini tusitumie kanzidata kujaza yale magepo? Kwa sababu tayari wako kwenye bajeti, ili rais anapotangaza ajira mpya ziwe ajira mpya kweli, kwa sababu hizi ajira mpya zinaishia kujaza magepu tu ya wastaafu na watu waliofariki. Matokeo yake hatuoni ajira mpya zinafanya nini. Kwa hiyo mimi ningeomba waziri atueleze tatizo ni nini. Kama tumeshapitisha bajeti ya watumishi kwa mfano 1000 wakafariki 50, si wajazo wale 50 kwa sababu wako kwenye bajeti? Hii ikiendelea tutapunguza hili gepu la watumishi, kwa sababu wastaafu wanastaafu kila siku, watu wanatangulia mbele ya haki kila wakati, lakini nafasi zao wako kwenye bajeti hazijazwi. Mimi ningeomba atueleze tatizo liko wapi. Kama tumeshapitisha bajeti, watu tutumie kanzidata, mtu aandikiwe tu barua, nenda karipoti mahali fulani, interviews zinafanyika kila wakati. Kwa hiyo tunayo listi watu kwamba kuna watumishi, kuna watu wamesoma hawa, kuna walimu hawa, kuna manesi, kuna madaktari. Mtu anaandikiwa tu karipoti, ujaze gepu, ili hizi mpya zinapotoka ziwe mpya kweli. Hizi ajira tunasema mpya sio mpya hizi, kwa sababu magepu yamejaa kote huko. Kwa hiyo hakuna cha ajira mpya, na ndio maana tatizo hili halipungui kwa sababu hiyo. Kwa hiyo niombe kabisa waziri akija aseme, aliambie bunge hili kwa nini hatujazi magepu wakati watumishi tunao na bajeti tunakuwa tumeshaipitisha.
Swala jingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala la watoto wetu kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Tatizo hili Mheshimiwa Mwenyekiti ni kubwa. Leo ukienda kwenye shule za msingi unaweza ukakuta zaidi ya watoto hata nusu, hata robo tatu au robo darasa hawajui kusoma na kuandika. Na hili tatizo Mheshimiwa Mwenyekiti halisababishwi na watoto. Watanzania hatuna watoto wajinga wa kutokujua kusoma na kuandika. Haya yanasababishwa na matatizo mengine ambayo pengine sisi hatujayapa kipaumbele. Tatizo mojawapo kubwa kabisa ni la utoro, ni watoto kukosa chakula cha mchana shuleni. Watoto wetu kama hivi hatugawanyi maeneo, wanakaa mbali. Mtoto anasafiri kilomita 6 mpaka 7 mpaka 10, anaenda shuleni hajala, anafika anakaa shuleni muda wote hajala. Kwa hiyo mimi ningeomba hili tatizo la kutokuwapa watoto chakula cha mchana shuleni, wizara iliangalie upya.
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa iko wapi? Mheshimiwa Ahmad.
Mheshimiwa Mwenyekiti, KKK inasababishwa na upungufu wa walimu, lakini pia tatizo hilo la chakula. Nilikuwa nataka nimpe tu taarifa.
Mheshimiwa Isaac, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine walishachangia, naomba unilinde muda wangu hata dakika moja nimalizie.
Malizia dakika moja basi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba tunaweza kupata chakula shuleni pia kupitia kuwafundisha watoto wetu somo la EK ambalo limefutwa. Shule zetu zina maeneo makubwa ya kulima, lakini watoto wetu tumeacha kuwafundisha EK. Kwa hiyo tukirudisha lile somo, tukawafundisha watoto wetu jinsi ya kulima vizuri kisasa, ili wakitoka wakasaidie jamii, watapata chakula na wazazi tutachangia kiasi kidogo kilichobaki ili watoto wetu wapate chakula shuleni. Tuondoe swala la kutokujua kusoma na kuandika na kuhesabu, linatutia aibu nchi yetu, na mama yetu anamwaga mahela huko kwa ajili ya watoto wasome, lakini watoto wetu wanakuwa hawajui kusoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Sana.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Isaac.